Pamoja na Chamou.
Kwamba kwanza niweke sawa, Rushine De Reuck ukimchukua Prince Mpumelelo Dube, wale akina Dube wawe watano, uchukue ubongo wao uukusanye sehemu moja, uende pale Azam umchukue jamaa moja anaitwa Jipte, sawa, Jipte Bola Kitambala, wachukue kina Kitambala watano tena wachanganye kwa mara moja, njoo muongezee, yani kocha wao, yani kocha wale wachezaji wawili wale, tumfanye awe ni Romain Folz.
Mm. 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 Mm.
Akina Folz wachukue watatu, wasage kwenye blender, anatoka mchezaji mmoja anaitwa Rushine De Reuck. Sio mfahamu? Kwa nini nasema hivyo? Kwanza ni beki, wote niliowataja hawa ni ma striker.
Mm.
Bora hata ya Bola, Jefte. Hawa akina Dube ukiwachanganya pale. Rushine sasa hivi kwenye ligi ana magoli haya mawili kwenye ligi.
Mm.
Haya magoli mawili kwenye ligi. Ana goli moja ligi ya mabingwa dhidi ya Gaborone United, mchezo wa ugenini.
Ndio. Mm.
Nikueleze takwimu na rekodi za Rushine De Reuck kwenye mchezo na Gaborone wa ugenini, ambayo leo wanaenda kucheza mchezo wa ugenini.
The Rock. Eh.
Jamaa kwenye mipira ya juu, aerial duels, sawa?
Mm.
Ameshinda mipira 19, sawa?
Mhm.
Mipira ya chini ameshinda mipira 6 katika huo mchezo. Alafu shoti ambazo ameziblock, kwa maana mashuti ambayo ameyablock, ameblock mashuti 8, sawa? Alafu kwa maana ya clearance, ndio usahihishaji, yani kusahihisha, si ndio?
Mm.
Kuweka kuclear, sio mfahamu? Ameclear mipira 16 kwenye mechi moja. Lakini pia amecheza tackling, si ndio?
Mm.
Nasema tackling hizi, si ndio?
Ndio.
Amecheza hizo tackling 4 kwenye mchezo mmoja, si ndio?
Mm.
Akifanya interception 5, akifunga goli moja.
Mm.
Hizo takwimu ambazo nakupa ni takwimu za beki kwenye mchezo huo mmoja.
Mm.
Maana yangu ni kwamba Rushine De Reuck amekuwa ni beki bora sana ambaye ameonyesha kiwango kikubwa. Hajaonyesha hilo kwenye ligi, ameendelea paka kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwenye ubora wake, of course nakubali kwenye mchezo ambao walicheza hapa Dar es Salaam na Gaborone, mchezo wa marudiano, kuna kashikashi ambazo alikumbana nazo.
Mm.
Lakini nafikiri ilikuwa ni swala ambalo liko kitimu zaidi. Gaborone walikuja vizuri zaidi, hata timu ilikuwa kuna maeneo pia ilikuwa yanakosea kwenye ule mchezo. Sito ichukulia mechi ya mechi moja tu ambaye amefanya vibaya, ambaye sioni kama alifanya vibaya, ila kuna namna alizidiwa kwenye baadhi ya mipira.
Mm.
Sifahamu kuharibu na kuisema vibaya performance yake ambayo amekuwa nayo. Lakini hapo umemgusia pia na jamaa moja, Inspector Chamou Karaboue, ambaye huyu Chamou Karaboue pia ambao huyu Chamou Karaboue kwenye mchezo ambao alicheza na Gaborone ugenini, sawa, dhidi ya Gaborone ugenini, ambaye na leo anaenda kucheza mchezo wa ugenini, alishinda mipira ya juu 12, aerial ball 12, sawa, kwa maana huyu ni mzuri kwenye kuruka kwenye mipira ya juu, height yake inamruhusu kufanya hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mipira ya chini ameshinda mipira mitatu ya chini, sawa, fahamu mashuti ambayo ameyazuia, ambayo ameyablock, ameblock mashuti matatu, si ndio?
Mm.
Amefanya clearance mipira 7 katika mchezo mmoja, si ndio?
Mm. Ndio.
Na akiwa amefanya interception mipira miwili kwenye mchezo mmoja.
Mm.
Hizi zote ambazo nakupa takwimu na namba za hawa wachezaji wawili ambao umenitajia, Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue. Maana yake ni nini?
Mm.
Safu ya ulinzi ya Simba iko solid kwanza, si ndio? Na iko more better.
Kwa nini unarifaa mchezo wa ugenini wa Gaborone? Kwa nini usirifaa mchezo ambao tuliona kuna makando kando, huu mchezo kwa Mkapa wa marudiano?
Ehe, swali zuri sana. Nimerifaa kupitia mchezo wa ugenini kwa sababu